Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti. Nakomole, ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani. Oh, Nakomole, Nakomole.
Oh, kwetu mbali na Chiwalanga. Yeah. Hey. Kwetu mbali na Chiwalanga. Yeah. Yeah. Lete mkono wako mama, mkono wa kushoto, mkono mchinda. Lete mkono, kidole chako cha mwisho. Chovya mama, chovya, usiogope. Chovya dawa hii ni damu ya njiwa. Lamba, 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 usiogope, ni damu ya mnyama njiwa. Hey.
Yo yo yo.
Nepeo.
Yo yo yo.
Nepeo.
Yo yo yo.
Nepeo.
Piga piga.
Piga.
Piga piga.
Piga.
Piga piga.
Piga.
Piga piga.
Piga.
Tumekutana hapa. Kuna jambo. Mwanachama mwenzetu anataka tumsaidie. Haya, Aisha, tueleze una jambo gani mama?
Mkuu, nina jambo nataka mnisaidie. Kuna kijana mimi nampenda sana, na nilijaribu kumweleza hisia zangu, lakini alinikataa tena kwa maneno makali. Kiukweli niliumia sana, naomba mnisaidie.
Pumbavu! Yaani wewe unaita mapenzi kazini? Wewe hujasikia mambo pamoja na shida mchango? Umalaya wewe, kuloga wewe, hata kimoja.
Mkuu, naomba mnisaidie. Kwa nini hamna familia kwenu?
Kwa kuwa tunashirikiana kwenye chama, tutakusaidia. Inuka mama. Tawanyike.
Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni.
Oh, Nakomole.
Mapenzi yetu yamejaa usaliti. Nakomole, ardhi ina siri, roho
Karibuni. Asante mganga. Karibuni sana.
Kijiji chetu kimefunikwa na
Kwema. Nzuri tu za tangia siku ile. Habari kijana?
Ah, salama, niambie.
Salama kwema.
Ah, za siku nyingi.
Alhamdulillah.
Ah, nashukuru.
Tupo tunashukuru sana.
Sawa sawa.
Karibuni.
Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifa.
Haina shida, tumekaribia.
Mganga, vipi wifi yangu anaendeleaje? Maana tangu siku ile nilivyotoka nilimwacha akiwa na hali mbaya sana.
Ndugu yenu anaendelea vizuri, nilishamtibia na amepona.
Asante sana mganga. Sasa yuko wapi dada yangu?
Ah, yupo tu hapo, ngoja nimuite.
Sawa mganga.
Oh, Nakomole.
Hivi Njongo, hiki nachokiona ni macho yangu ama naota? Naongea na wewe.
Shami, usinifikirie vibaya. Huyu dada amenikuta tu hapa, ananisalimia tu. Hamna chochote kinachoendelea Shami.
Anakusalimia? Salamu gani ya masaa mawili? Umeona tangia nikiwa kule tena anakusalimia. Masaa mawili? Salamu tu.
Binti yangu Salma, binti yangu Salma, hebu njoo mara moja.
Kaka ule. Niambie sistangu. Shikamoo sistangu.
Marahaba, habari yako?
Ah, salama, unaendeleaje?
Safi, habari yako hivi?
Safi, shikamoo.
Marahaba, uko poa?
Uko poa, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu amesaidia. Naendelea vizuri. Sijui habari za nyumbani.
Safi.
Yaani sistangu, sikuamini kabisa kama utakuwa hivi.
Nashukuru.
Mganga, nashukuru sana. Sikutegemea kama sistangu atakuwa aliye.
Sham, naomba nielewe. Hakuna chochote nilichokuwa naongea nacho huku. Sham, kumbuka mimi nakupenda sana na tumepanga vitu vingi sana Sham. Mimi hakuna chochote nilichokuwa naongea naye. Naomba nielewe Sham.
Sawa, hizi ni kazi zetu za kuwasaidia wanadamu. Kama mnavyoona, ndugu yenu amekaa sawa, na leo nitawakabidhi muondoke naye, ila kuna vitu nataka niwaelekeze. Jambo la kwanza,
Eti nakupenda sana. Na huyu ni nani? Sasa basi, kuanzia leo mimi na wewe basi, baki na kikaragosi chako.
Hii tiba ambayo niliyoifanya gharama zake ni shilingi 100,000. Jambo la pili, mtakavyotoka hapa nitawapa dawa na maelekezo yake ili mkamalizie nyumbani.
Sawa mganga, tumekuelewa, lakini tunaombi kwa kiasi ulichokitaja hapa sasa hivi hatuna, tuna shilingi 50,000. Sasa basi, tunaomba hii niache ili nikajitafute.
We dada wewe, kumbe unijui vizuri eh? Ndio utanifanya nini? Nitakufanya nini unaniuliza? Aha, mgeni eh? Mgeni wewe. Soni. Sawa. Si ndio mume wako, ndio mume wako huyo eh?
Sawa, haina shida, ila msijisahau, maana binadamu mnasahau. Haya, weka hicho kiasi kwenye kilinge.
Sawa mganga.
Mapenzi yetu yamejaa usaliti Nakomole, ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani.
Sio mchumba wako.
Sawa, na hizi habari zangu anazo.
Na siri, roho za wachawi.
Ukijua la huku mimi nalijua la huku, chochote fanya, niko tayari. Eti chochote fanya.
Weka vizuri.
Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti. Nakomole, ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani.
Sham, Sham, Sham. Fanya hivyo. Naomba nisikilize Sham.
Niache.
Naomba please.
Niache.
Kijiji chetu kime
Sawa. Na hizi ndo kazi zetu, wala sio za kuweza kushukuru sana mpaka ikawa oh, basi mara hivi.
Sawa, tutakutana wakati mwingine.
Haina shida kijana.
Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti.
Lakini mnapotoka hapo msiangalie nyuma, sawa?
Sawa.
Maana mkiangalia nyuma hapo kila kitu kimekwisha.
Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti. Nakomole, ardhi ina siri, roho za wachawi ziko vitani. Nakomole, Nakomole. Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu inafifia moyoni.
Oh, Nakomole.
Sasa shoga yangu,
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Umebadilika sana.
Nani?
Sijajua moyo wako. Maana I remember that day mara mwisho mimi na wewe. Nikueleza mengi sana hiyo siku juu ya hisia zangu. Swala kubwa ni mimi kuwa pamoja na wewe.
Nataka nikupe ubuyu. Unakumbuka kuna swali niliwaambia kuhusu kuna mkaka mimi nampenda. Ndio nakumbuka. Sasa
Mkongo, mkongo nonopela, mkongo nonopela, mkongo nonopela, mkongo, we nonopela, mkongo non mkongo. Ah! Oh, binadamu wengi si wema, binadamu wengi si wema.
Nahitaji tuwe wote na tuunde familia. Wow.
Sawa, mimi nakubali.
Ukubali kweli? Kiss me. Wow. Love you.
Love you too.
Nafurahi kusikia hivyo.
Jana nilikutana naye. Baada ya kukutana naye tukaanza kuzungumza. Wakati tunazungumza sasa, kuna dada akatokea. Dada gani? Huyo dada shoga yangu mgeni.
Hongera sana mganga wa mche wa mchelenga, nawasaidia watu.
Sasa leo nimekuja kukuonyesha.
Mimi nafurahi kusikia hivyo. Ila hapa ni jua kali sana. Kwa jinsi ilivyo hivyo, unaweza ukababuka hapa. Naomba tuingie ndani basi. Naona hapa jua ni kali sana. Mengi tuzungumza tukiwa ndani.
Nimekuja kukupa onyo kwa yule binti unayemtibia, na kuomba muache.
Shoga yangu ana mtu wake, lakini mimi hilo wala sijali kwa maana nani. Basi yule dada akaanza kuongea maneno, analalamika na kuambia. Mimi nimesimama naangalia, tunawachola. Subiri kwanza tukae hapa nikupe ubuyu. Ah, tukisema tuondoke sasa hivi.
Kijiji chetu kimefunikwa na giza, mapenzi yetu yamejaa usaliti Nakomole, ardhi inasiri, roho za wachawi.
Wewe kijana, wenzako sasa hivi wanapelekwa kliniki, umekuja kufanya nini hapa? Sikiliza nikwambie kitu ambacho ukijui. Huu mkoba si wa kununua, nimelisi. Na huu mkoba nimelisi kwa ajili ya kuwatibia binadamu.
We mganga, kumbe unijui, unaangalia umri. Wembamba wa reli, treni inapita.
Sisi hapa ngoja tukae nikumalizie ubuyu. Unakumbuka ile siku niliyokagomewa na mkuu? Angalia shoga yangu. Wa makini. He, mwenzako hapa napambania. Yaani sikubali mpaka yule mwanaume ni kamate anajaa hapa.
Unafikiri uganga nimenunua?
Sasa ngoja nikupe kubwa.
Kwanza tuachane na hayo shoga yangu. Mimi mwenzio kuna kijana ninampenda.
Wewe tena na wewe ushaanza kuzama kwenye mahusiano. Hivi unakumbuka ile siku niliyokagomewa na mkuu?
Ila shoga yangu tuachane na hayo. Tuchote maji tuondoke.
Sawa, nimekuelewa, tuchote maji. Lakini unakumbuka lile swala lako?
Swala lipi tena shoga yangu?
Wewe tena ushajisaulisha kwa kuwa weza wenzio wamekula, yeye akoko wewe.
Hey, amekuwa hayo tena.
Yamekuwa hayo ndio, shoga yangu baba, usisahau. Leta nyama watu tule. Maana tuna ugwado muda ule. He, tuchote maji tuondoke.
Watoto bwana wanaacha kuwalizisha masomo, wao wanalizisha uchawi. Achaje tena ni sambaratishe hajumwari jupotuka kunkubali akima anayekula vitolo hayaya hajumwari jupotuka kunkubali akima anayekula vitolo.
Unalia jangwani, roho za wapendwa zimepotea gizani, na kumbukumbu Nakomole Kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani, roho za wapendwa.
Yo yo yo.
Nepeo.
Yo yo yo.
Nepeo.
Yo yo yo.
Nepeo.
Piga piga.
Piga.
Piga piga.
Piga.
Piga piga.
Piga.
Piga piga.
Piga.
Nimewaita kuwakumbusha kesho kutwa tunakula nyama ya ndugu yake Sai, maana sasa ni zamu ya kula nyama ya mdogo wake, kama ulivyokula nyama za ndugu zetu, na wewe inabidi umtoe ndugu yako tumle nyama. Umeelewa?
Sawa mkuu, nitatekeleza hilo.
Mbona kama kuna mtu ananuka? Yupo karibu yetu. Kamateni yule. Shikeni.
Mkuu, hatujamuona na hatujamjua bado.
Mumtafute mpaka ajulikane. Na wewe kesho kutwa ulete nyama ndugu yako hapa. Haya, tuondoke sasa.
Nakomole, kimya kimetanda, wimbo wa vilio unalia jangwani.